Marceline Atieno alikuwa miongoni mwa wale waliobahatika kupata vifaa maalum vya kuwasaidia kutembea kutoka kwa wakfu wa Limbkind kutoka Marekani. Marceline ako na tatizo katika upande wa juu wa mguu wake, hali ambayo imemwathiri kwa muda sasa. Ila kwa kupata miguu hii ya bandia, sasa ana furaha na matumaini si haba.
You find that there are some challenges that I used to face with my other prosthesis, because for one reason, it was just straight. I could not bend while walking, but right now I can bend my knee while walking, and also it will give me easy, it will give me an ease while doing my home chores and other activities, and also in socializing. And actually, it's just an amazing journey, and we are so, so, so happy.
Watoto na makundi mengine ya watu walionufaika na vifaa hivyo vya kutembea nao pia hawakuficha furaha yao. Hafla hiyo maarufu Show Your Shine iliyofanyika katika hospitali ya watoto ya AIC Cure International huko Kijabe ilipambwa kwa mbwembwe pale watoto waliopewa vifaa vya kutembea walitembea kwa madaha juu ya zulia jekundu huku wakishabikiwa na umati.
Bila miguu ulikuwa huwezi kujifanyia shughuli zako mwenyewe kama kufua, kupika, lazima ungetegemea labda support ya crutches. Lakini sasa hivi kwa sababu una mguu unaweza enda popote penye unataka.
Mtoto wangu sasa ako na miguu, anaweza kutembea, anaweza kufika mahali popote, na nasema tu kwamba Mungu awabariki sana.
I look at that stage and I saw all those over 50 children sitting there smiling with legs on, and they walked this 100-foot runway with like it was nothing.
Kwa jamii hii kupata vifaa kama hivi kwao ni muujiza unaowapa matumaini zaidi, kwani wengi hawawezi kumudu gharama yake, ikizingatiwa kwamba mguu mmoja bandia wa aina hiyo unagharimu takriban shilingi 300,000.
Tumeweza kutembea tena, tumepata miguu. Hii miguu ina gharama, lakini tumeweza kupewa kwa bure.
Kuna wenye wako na mkono wamepata mkono, wengine ni miguu wamepata miguu. Sasa tunashukuru Mungu.
Mwanzilishi wa kundi hilo la uhisani Robert Skalman anasema azma yake ya kusaidia watoto hasa katika mataifa ya Afrika kama Kenya ilitokana na kisa kilichomghadhabisha ambapo wazazi walipuuza mtoto wao aliyekumbwa na hali ya ulemavu wa miguu.
And I'm a prosthetist, and I could bring a team, and we can make many, many prostheses, and these children can live a very fruitful, amazing life, just like me and you, just from giving them a prosthetic leg or an arm.
Wahisani hao walirai jamii kuwashika mkono wale wasio na uwezo kama vile waishio na ulemavu.
We have been able to do 53 prostheses this week, starting Sunday the 26th up to now. It is such a joy just to see the children being restored back to their normal lives.
Nixon Kisaka, K24, Wikendi.